Ukitaka umkamate mwanaume, weka pembeni mahitaji yako. Yani jifanye kama mahitaji yako wewe sio ya msingi.
Sio ya msingi.
Yani wewe swala la kupendwa, kujaliwa, kutumia message, jifanye kama you don't care about it. Sisi wanaume tukivurugwa ndani huwa tunakaa kimya, tunafanya physical expression.
Physical expression.
Physical expression maana yake tunafanya kitendo, hatuongei. Tukivurugwa hatuongei, tunatenda.
Amuongee ila mnatenda.
Kwa hiyo unakuta kuna mwingine mwanaume akivurugwa ndani anaenda kunywa bia. Mwingine akivurugwa ndani michepuko. Mwingine akivurugwa ndani anakupiga kofi. Mwingine akivurugwa ndani anaangalia movie mpaka asubuhi. Kinachotokea ni kwamba nilisema mwanaume anaoa ili kwamba ajisikie yeye ni kidume. Kwa hiyo uwezo wako ukianza kuthreat, ukianza kutishia nafasi yake kama mume ndani ya nyumba, anaanza kupambana na uwezo wako. Sisi wanaume tunathamini mioyo yetu kuliko miili yetu.
Yes.
Na nyie wanawake mnathamini miili kuliko mioyo. Ni rahisi sana mwanamke kufungua siri zake akawaambia watu.
Na friji haigandishi.
Ni rahisi sana, it's easy. Unakutana na Bolt, nani boda boda ni Bolt, umjui, unaanza tu kumwambia ni haya maisha, haya mahusiano, haya nini, ukafunguka. Ninyi siri zenu sio muhimu sana kuliko miili yenu. Ni rahisi sana kuongea siri zako, lakini kutoa mwili wako ni changamoto. Sisi wanaume miili yetu sio ya thamani sana, mioyo ndio ya thamani. Kwa hiyo mpaka siri, yale mambo ambayo yananijeruhi, hofu zangu, vipaumbele vyangu, maono yangu, kukufungukia, kukwambia inachukua nguvu kubwa sana, kama ambavyo inachukua nguvu kubwa sana kwa mwanamke kutoa nguo zake kulala na mtu.
Yani siri zile. Ndio maana.
Ile nguvu unayotumia kutoa nguo kulala na mtu ndio nguvu ambayo anayotumia mwanaume kufungua moyo wake. Kwa mwanaume anahitaji kwanza akuamini kwamba una uwezo wa kubeba siri zake na utazikeep, utanyamaza kimya na hautachanganyikiwa, hauta freak out akikwambia mambo yake. Kwa atakuwa anakuangalia akiona huyu kama hawezi kuzibeba, atakaa kimya. Anakupenda, anakuthamini, anakujali, lakini hata kufungukia moyo wake. Ila mtakuwa tu mna mahusiano mazuri. Kwa sababu kwa mwanaume anapofungua hisia zake za ndani, manake anakuwa mdhaifu kwako, una uwezo wa kumcontrol unavyotaka. Kwa ili usimcontrol, anawahi kujizuia. Kama ambavyo mwanamke akishatoa mwili wake, mwanaume anakuwa na nguvu sana kwake, ana uwezo wa kumcontrol zaidi kuliko yule ambaye hajalala naye. Kwa hiyo na sisi tuko hivyo, nikitoa moyo wangu unanicontrol, una uwezo wa kunicontrol. Sasa wewe ni nani mpaka nikupe mamlaka ya kunicontrol? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo lazima niviangalie ili nifunguke sasa, nijiangushe kwako.
Kwa hiyo inachukua muda gani sasa? Yaani hapo inachukua muda gani kuniangalia na kuniskrini mpaka uniamini sasa na huo moyo pia?
Inaweza ikachukua siku moja na inaweza ikachukua miaka 20.
Nategemeana.
Inategemea tu stamina yako. Ni kwamba wanaume tupo hivi, kabla sijaanza kukwambia mambo ya msingi yanayohusiana na maisha yangu, nitakupima ni kwa kiwango gani unaweza kustahimili kuvumilia mambo yangu ya kipumbavu. Kwa hiyo nikija na upuuzi wangu, nikija na mambo yangu ya kijingajinga ambayo kwako wewe haya make sense, nikakwambia, how do you take it? Unayachukuliaje? Ujinga ujinga, kuna ujinga ujinga tu. Tumepita njiani nikamuona binti ana rangi nyeupe, nikakwambia angalia yule dada mrembo. Okay. Kwa hiyo wewe unaichukuliaje? Kama ujinga wangu huwezi kuubeba, mambo yangu ya msingi huwezi kuyabeba. Kwa hiyo atakuangalia reaction yako. Sasa naona hili ni umechoka kabisa na hiyo.
Haya bwana. Nimechoka, yani sijaelewa kwa sababu I mean, yani kwa sababu sisi tunafungukaga, yani sisi tuko kama vitabu.
Yeah. Yeah.
Yani ukitaka kumjua mwanamke msikilize tu, anakuambia kila kitu, everything, na wala hawazi.
Msikilize, yeah. Na wala hawazi. Wala hawazi.
Yeah.
Sisi tunawaza sana na calculate nikimwambia nini kitatokea. Kwa hiyo ndio maana wanaume wengi wanakuwa kimya. Unajua tumeshakutana na hizi story, watu wanasema wanaume ni wakimya. Yaani wanaume, yaani mume wangu mimi ni mkimya. Ah, sio mkimya, hakuamini.
Sio mkimya. I say sad truth.
Hakuamini. Kuna watu ambao anaongea nao.
Kweli mchungu huo.
Kuna watu anaongea nao. Kuna watu anapiga nao mastori ambao huwezi amini. Lakini akija kwako anakuwa kimya. Kwa nini? Kwa sababu anapiga hesabu, anaona huyu bwana huyu friji haigandishi huyo.
Friji haigandishi.
Yaani hapa tunaweza tukachange atmosphere ikabadilika at any point in time. Yaani unaweza kuta tuna make joke ndani ya nyumba, ghafla mwanamke kasha change. Aha, kumbe ndio mambo yako. Anaona ah, okay, sasa wewe. Ndio maana unakuta wakati mwingine wanaume wengi hawapo comfortable kwenda na wake zao outing.
Yeah.
Hawawezi kujimix nao sehemu zao za starehe na vitu kama hivyo. Kwa nini? Anaona wewe tunaweza tukaenda kwa amani tukarudi tumegombana, kwa sababu haustahimili kuniona katika upuuzi wangu.
Tumegombana.
Na vivyo hivyo sitakuhusisha kwenye mambo yangu, sio?
Yeah, of course, kama mambo kwa sababu kiboksi cha siri kina upuuzi na kina mambo ya msingi.
Kwa hiyo unamueliminate kabisa.
Kwa hiyo nikikifunga kwenye upuuzi na mambo ya msingi yanafungika, yanafunga kote.
Unafunga. Okay.
Yeah. Kama tu ambavyo hivyo, kwa mfano nikisema nikikuletea zawadi ukasema ni mbaya, nafunga kiboksi cha zawadi. Kwa hiyo hata hizo nzuri hutapata. Umeelewa eh?
Okay.
Kwa mfano nikikwambia chakula chako kibaya ukakasirika, sitakwambia kizuri. Hata kama kiwa kizuri sitakwambia, kwa sababu kiboksi cha chakula kizuri na chakula kibaya ni kiboksi kimoja.
Kimo.
Nikikwambia hujapendeza ukakasirika, na ukipendeza sitakwambia, kwa sababu ni kiboksi kimoja. Vigezo na masharti vya upendo sio mwanamke, ni mwanaume. Because you cannot teach a man how to love you, Diva. You can't. His mother and his father alitakiwa kumfundisha how to love you. A grown-up man huwezi uka pop up in his life na ukamfundisha jinsi ya kupenda. So kimsingi ukutana na jamaa mmoja hivi mtata, haeleweki, wajibu wako ni kuachana naye. Just stay out of his life. Usiingie ukaanza kuwa Mrs. Fix.
Trying to fix somebody.
Yeah, kwamba mwisho wa siku unaingia kwenye mahusiano ya mwanaume unaanza kumchonga namna ya kukupenda wewe. You can't. That mission will blow up. Mimi ndio naamua nampendaje mke wangu. If she don't like that, nothing I can do about it. Kwa hiyo kwanza anatakiwa ajifunze my style. Nikimaliza style yangu, then I can ask, honey, what else do you need?
What about compromise?
What?
What about compromise?
Compromise? Nilisema kwamba men are all selfish. We are selfish. We don't compromise.
That's bad.
No, that's bad. I can tell.
Yeah, that's really bad.
That's bad.
Ndio maana wanawake sasa hivi wanaongoza usaliti.
Yeah.
Because wanaume waliokuwa nao they are very selfish. Kwa anaanza kuona, maybe kuna mtu naweza nikaongea naye lugha moja tukaelewana.
Yeah, wanaongoza kwa kusaliti na wanaongozwa kwa kuumizwa. Oh, that's the bad thing. Kwa sababu hawa ambao wanawaelewa lugha zao wengi wao ni waongo sana.
Wakanda forever.
Ya, ukiona mwanaume anakuelewa sana Diva, jiulize maswali, why? Yaani kwa nini unaweza ukacheza naye akajaa mwanaume? Yaani unampeleka kushoto twende, kulia twende, mwanaume kweli? The real man. Hatupo hivyo, trust me. Utanipeleka kushoto ila kunirudisha kulia sitaenda. Ukiona unampeleka anaenda, ana mission, ana lengo fulani. Akifanikisha hizo lengo, hakuna rangi utaacha kuona.
Damn.
Umeona eh? Na wanawake wengi wana confuse baina ya upendo wa mwanaume na lengo la mwanaume. Kuna mstari mwembamba sana.
Thin line hiyo.
Mwanaume akiwa na lengo lake fulani, I say huwa anaonyesha mapenzi kuliko anayekupenda kweli.
Mission Impossible.
Yaani utashangaa yuko na wewe busy, honey, dear, sweetie, baby, nini.
Basi Wakanda forever.
Utaletewa lunch box zimeruka zikatua, utaletewa maua, mwamba anawinda. Na mimi wanapenda kuambia mabinti, huu mchezo ukikuta mwindaji polini ananyata, sio kama ndio mwendo wake.
Yuko kwenye mission.
Anawinda kitoweo, akishakipata huwa anatembea vizuri. Kwa hiyo lazima uelewe, unapodili na mwanaume usidili na swala la upendo, dili na swala la objective yake. Why is he so busy? Anataka nini? Ukielewa lengo umepona. Ukijaa kwenye upendo trust me, wenye malengo yao huwa wanapenda kuliko wenye umeumia.
Umekwisha.
Ninyi mliumbwa kwa ajili ya kutusaidia sisi, unajua hilo eh?
Nafahamu.
Kwa hiyo wanaume walipewa desire, natural desire ya kumiliki na kumtawala mwanamke. Ukweli ni kwamba wanaume wote huwa wana hiyo shauku ya kuzungukwa na wanawake wengi kadiri inavyowezekana. Wana hiyo sense ya kupenda kuwamiliki na kuwatawala wanawake ili kuwatumia kwa ajili ya vision zao, mambo yao. Shida sio hii kumiliki na kutawala, kuwatawala wanawake. Shida ni namna gani wanaume wanawatumia wanawake.
Wanawake hao.
Ndio shida inakuanzia hapo, kwamba mwanaume yeyote ambaye Diva hana jambo la msingi kwenye maisha analolifanya ambalo linahitaji msaada wako, na yupo karibu na wewe au wewe upo karibu naye, uwezekano wa kukutumia kingono unakuwa ni mkubwa zaidi.
Okay. Okay.
Nielewa?
Yeah.
Lakini pia mwanaume yeyote ambaye hajisikii kumcontain, kummiliki na kumtawala mke wake nyumbani, huwa anakuwa triggered kuanza kutafuta mwanamke mwingine pembeni ambaye akienda kule atajisikia kumiliki na kumtawala. Na shida ni kwamba sasa hivi tupo kwenye era ya women empowerment. Wanawake wa kumilikika na kutawalika ni wachache. Kwa hiyo anatoka kwa mke wake, alikwama kummiliki na kumtawala, anaenda kwa mwingine, anashindwa kumiliki na kumtawala, anaenda kwa mwingine, anashindwa kumiliki.
Sana.
Na huko kote anapoenda hana jambo la maana ambalo anawatumia hao wanawake.
Kwa hiyo mwanaume anakuwa like a male whore.
Kwa hiyo anajikuta kitu pekee ambacho anadhani kwamba kitamfanya amiliki na kumtawala mwanamke ni ngono. Kwa nini? Kwa sababu amekosa ushawishi wa jambo lingine la maana zaidi la kumfanya huyu mwanamke ajisubmit, ajiweke chini ya mamlaka.
Ndio maana nimetumia.